Tusishabikie viongozi wa dini, aidha wawe wachungaji au wazee wa kanisa ama mwongozi yeyote yule wa kidini. Hatutakiwi kuwashabikia kiasi ya kwamba waathiri kanisa katika mgawanyiko, kwa sababu hii ndiyo shida iliyokuwepo huko Korintho, na Paulo ametuonyesha katika juma hii mzima ya kwamba hakutakiwi na kuwa mgawanyiko ama makundi makundi katika kanisa. Huko Korintho watu walikuwa wakishabikia wengine Paulo, wengine wakasema sisi ni wa Apolo, wengine wakasema sisi ni wa Petro. Na Paulo akasema hapana, kanisa ni la Yesu Kristo. Wale watu wanakuwa ni wa mawakili tu. Yesu Kristo ndiye mmiliki wa kanisa. Sasa swali ni je, kwani tumekatazwa kuwashabikia viongozi wa kidini? Je, hatutakiwi tena pia kuwasapoti ama inakatazwa kuwasapoti viongozi wa kanisa? Kwa mtazamo wako ama kwa mawazo wako, unawaza jibu ni nini? Weka jibu kwenye comments. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, lesoni liko wazi. Kwenye somo la leo tunazungumzia un style de vie qui reflète la croix. Un style de vie qui reflète la croix ama mtindo wa maisha unaoakisi msalaba. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, jibu liko hapa. Ikiwa kushabikia waongozi wa dini, wachungaji, wazee wa makanisa ama wakuu wa makundi fulani fulani, na hiyo ambayo inaweza kufanya kuwe mgawanyiko katika kanisa, watu wakisema sisi tunamshabikia mtu fulani, tunampenda kiongozi fulani, na wengine tunampenda kiongozi fulani, hiyo si kitu kizuri, kwa sababu kinaweza kuleta mgawanyiko kanisani. Lakini haisemeki ya kwamba tumekatazwa kusapoti waongozi wa dini. Lesoni liko wazi, inasema le fait de ne pas former les clans, notamment autour des dirigeants humains, ne signifie pas que nous ne devions pas soutenir nos responsables. Nous sommes appelés à apprécier et à soutenir ceux qui dirigent l'œuvre de Dieu. Dieu confie à certains la responsabilité de son ministère sur la terre. Le responsable d'église dont la vie reflète la soumission représentée par la croix sont dignes d'être écoutés et suivis. Napenda mstari wa mwisho nasema le responsable d'église dont la vie reflète la soumission représentée par la croix sont dignes d'être écoutés et suivis. Kwa maneno mengine, viongozi wa kanisa, okay, ambao wanaonyesha unyenyekevu unaoonyesha msalaba, wale wanatakiwa kusikilizwa na kufuata. Kwa hivyo tunatakiwa kuwasapoti viongozi wa dini wale wote ambao tunaona ndani mwao picha ya Yesu ndani yao wakiongoza, ambao hawaalike watu mtazamo wa watu juu yao, badala yake wanaalika watu ili kwamba wamtazame Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu sisi sote. Kwa hivi Paulo anatuonyesha ukweli wa kwamba les dirigeants à l'image du Christ attribuent à Dieu seul le succès de leur ministère. Wale waongozi wa dini ambao ni wa kiroho wanajua kwamba kufaulu kwa huduma yao kunaleta utukufu kwa Mungu. Kwa hivyo hata wakifaulu, watu wakiwaambia wewe umeweza, umekaza hivi, wanasema utukufu mrudilie Mungu. Kwa hivyo lengo lao si kujikuza ama watukuke, lengo lao ni kwamba wamtukuze Yesu Kristo. Na hiki ndicho kinatakiwa kiwepo katika kanisa la Kristo leo. Kristo ndiye bosi wa kanisa, wengine wote ni ndugu na dada katika imani, wakiwa ni waongozi. Wale wote wanakuwa ni mawakili wa Yesu Kristo, lakini Kristo peke yake na yeye peke yake ndiye mmiliki. Hii kwenye Wakorintho wa kwanza 4:1-5 Wakorintho wa kwanza 4:1 hadi 13, Paulo anatuonyesha kitu ya kwanza kwamba il indique que c'est Dieu qui établit la norme du leadership chrétien. Ni Mungu pekee ndiye anaongoza utaratibu wa uongozi wa Kikristo. Kwa hivi kiongozi wote wa dini wanatakiwa kuongoza sawasawa na Kristo. Jambo la pili, il souligne que la souffrance est la marque distinctive du véritable ministère chrétien. Viongozi wa dini wanatakiwa pia kujitoa hata kufikia kiwango cha mateso kwa ajili ya kumhudumia Mungu. Ndio ukiona kwenye Wakorintho wa pili 11:13 hadi 18 na Wakolosai 1:14, tunaona hapa Paulo ya kwamba waliteswa na njaa, wakapigwa, wakateswa, wakasemewa hata vibaya, wakasengenywa kwa ajili ya Kristo. Kwa hivi kila kiongozi Ambaye ni wa Kikristo ajue ya kwamba kabla ya kukamata maamuzi yoyote ahakikishe kwamba kile ambacho anataka kukamata kama maamuzi kinatokana na Kristo. Kwa hivi Kristo ndiye anayetoa kanuni ya uongozi wa Kikristo. Okay? Jambo la pili, awe tayari kuteseka pia kwa ajili ya Kristo. Mungu akusaidie unapoamua kuishi mtindo wa maisha unaoakisi msalaba. Mungu akusaidie mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Tuwe na ombi. Asante Yesu Kristo, kwani katika juma hii umetufunza umoja katika wewe. Tusamehe kwa muda wote ambao hatukuwa na umoja, basi tusaidie tusiwe na makundi makundi, tukijua kwamba wewe ndiye mwenyeji wa kanisa na sisi talanta tunazokuwa nazo tunapaswa kuzitia pamoja kwa ajili ya kazi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine ili kwamba tubarikiwe na mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibuni kwenye lesoni ya juma hii ambayo ni somo lingine linalokuja ni la 4.